Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Sema hapa al-ightisalu lidukhuli Makkah taqbilu al-hajar al-aswad. Maudhui yetu hadithi hizi tunazo nazungumzia habari ya mtu akitaka kuingia Maka, nasuniwa ni sunna akoge kisha ndio aingie katika mji wa Maka. Na pia akifika pale kwenye Hajar al-Aswad imesuniwa alibusu kama tutakaposikia hadithi ya Mtume sallam inshallah taala. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, ndipo bwana natokana na Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu awawie radhi na babake, annahu kana la yaqdumu Makka, alikuwa yeye hakika alikuwa yeye hawasili, haingii au hafiki Maka illa bata bidhi tuwa, ila hulala kapitwa na usiku hapo pahala panaitwa Dhi Tuwa, hata yusbiha, mpaka apambaukiwe, wa yaghtasila, na akoge. Haingii Maka toka safari yake atakuingia Maka, haingii Maka kwanza, anafika pahala hapo Dhi Tuwa na analala hapo, asubuhi anakoga baada ya kusali sala alfajiri, kisha ndo anaenda zake Maka. Wayadhkuru dhalika, na anataja hilo kwamba hivyo alivyofanya yeye ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba inatokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya neno kamwiga. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokelewa na Bukhari na Muslim rahimahumullah. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi inatokana na Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu awe radhi na babake, annahu kan, hakika yeye alikuwa la yaqdumu Makkah, hawasili Maka, hafiki Maka, illa bata lailata kudumihi, ila hupitiwa na usiku katika ule usiku wa kuwasili kwake, ile siku ya kwenda zake Maka, usiku wake. Basi kesho anataka kwenda Maka asubuhi, ile usiku analala hapo bidii tuwa fi qamus muthallatha, naweza kusema tuwa, tawa na tiwa, ndio muthallatha eh. Wa yunawwan, pia utiwa tanwini bidii tuwan, ndio kusema hivyo bidii tawan, bidii tiwan. Wa yunawwan mawdi'un, pahala po karibu min Makka, karibu na mji wa Makka, hata yusbiha, mpaka upambaukiwa. Wayaghtasila, na hukoga. Wayadhkuru dhalika, na akitaja hivyo hivyo alivyokuwa akifanya yeye huyu Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, kwamba nini, ali nabii sallallahu alaihi wasallam, inatokana na Mtume sallam, ai annahu fa'alahu au annahu fi'luhu, kwamba ilikuwa ni kitendo chake Mtume akifanya hivyo au kafanya hivyo Mtume sallam. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo na Bukhari na Muslim. Fihi, ndani hadithi hii istihbabu dhalika, kwamba inapendekezwa mtu afanye hivyo, kitaka kwenda Maka afike pala kama hapo Dhitua, alale, kesho yake asubuhi atoke, lakini kabla ya kwenda akoge, sawa. Wa annahu yadkhulu Makkata nahara, na kwamba yeye hakika anaingia Maka mchana mtu. Wa huwa qawlu al-akthari, na ndio kauli ya walio wengi. Waqala jama'atun, wamesema jamaa wengine, min salafi wa ghairihim, katika salaf na wengineo wasifu hao, al-lailu wanaharu sawaun, usiku na mchana ni sasa, akiingia usiku akiingia mchana sasa. Wanabii sallallahu alaihi wasallam dakhala Makkah fi umrati al-Jirana laylan, Na Mtume sallam ameingia katika ile umra ambayo alikwenda kuilipa ile aliyozuiliwa, kwenda kuilipa. Aliingia kwa kutokea Jirana, aliingia usiku. Wafihi, na ndani yake dalalatu ala istihbabi alghusl lidukhuli Makka. Pia na hadithi inajulisha kwamba inapendekezwa mtu kuoga kwa ajili ya kutaka kuingia Maka, Akoge mtu alafu ingie Maka. Ni mji mtukufu ule. Kwa hivyo kuingia uingie safi, kama ilivyosuniwa pia kuingia Madina, sunna mtu akoge. Hadithi imekwisha hapo. Fiqhul hadithi. Fiqhul hadithi inasema istihbabu mabitu bidhi tuwa lilmuhrim, inapendekezwa kupitwa na usiku pale hapo pahala hapo Dhi Tuwa kwa mtu alihirimia hija alale pale au umra. Istihbabu lghusli inda dukhuli Makkata bidhi tuwa liman marra biha. Hadithi pia inatufahamisha inapendekezwa mtu kuoga wakati kwa ajili ya kuingia Maka hapo pahala panaitwa Dhi Tuwa, liman marra biha, pale pita hapo, sawa. Hadithi pia inatufahamisha istihbabu dukhuli lmuhrimi naharan, kwamba inapendekezwa kuingia kwa mtu anahirimia, ima akahirimia hija au umra, aingie mchana, nahara, aingie mchana Maka. Lianna fi hadha, kwani huku kuingia mchana idharan, ndiyo kudhihirisha lishaairi dinia, utangavu wa kidini, alama zile za kidini inaonekana watu wao wanaingia kwenye ibada, sasa wanaingia katika mji mtukufu wa Maka, kiingia mchana. Wala siyama idha kana dakhilu mimma yuqtada bih, na hasa hasa ikiwa yule anayetaka kuingia ni katika watu ambao wanaofuatwa, maulama wale wakubwa, wanakuwa na kundi la watu nyuma wanamtizama na nini anafanya, basi afanye kama hivyo, watu wajue kumbe muhimu kuingia mchana Maka. Tumefuatana na bwana fulani katuongoza kaingia mchana. Ikiwa fursa hizi zinapatikana, ikiwa unakwenda na kikundi, mara kikundi kinakupeleka usiku wa manane kinakupeleka mara wakati ambao wewe lile unalotaka usilipate, basi ndio unavyofanya, ufuate ile grupu litakapokupeleka. Na una mwenyeji, unajua mwenyewe upotei, hutotatizika, basi fanya mwenyewe kibinafsi na haitakuwa hasara. Au una pesa zako mwenyewe ujali, umetoa pesa kwenye kikundi gharama zote zile, lakini wewe sema mimi nitakwenda kivyangu nifuate yale aliyofanya Mtume sana. Basi zile pesa zako ulizozitoa zile utalipwa marudufu kwa uzuri zaidi, kwa sababu umeamua kumfuata Mtume sana. Na katika kumfuata Mtume sana kuna thawabu nyingi sana. Muadhabatu Ibn Umar ala al-ightisali wal mabiti inda dukhuli Makkah wa dhalika li shiddati hirsihi ala mutabati sunani wal athari. Hadithi inatuonyesha kudumu na kudumu kwa Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma juu ya kuoga na kupitwa na usiku hapo Dhi Tuwa wakati wa kuingia Maka. Na yote haya kwa sababu gani? Kutokana na ukali na pupa, ukali wa pupa yake juu ya kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunasema mara nyingi bwana huyu wanazuoni wanasema katika watu wanaokuwa wanamfuata Mtume hasa, kila alilofanya Mtume anahakikisha na yeye aliliona na alilijua alifuate. Basi mpaka yule ngamia wa Mtume sana namna alikuwa akitembea ndani ya mji wa Madina, naye anapita naye vile vile ngamia wake. Hapa alipita Mtume sana, alishuka naye anashuka. Hapo ile ngamia yake kamgeuza shingo hivi, na yeye akipita anamgeuza shingo ngamia yake. Unafikiri sasa itakuwa bure vile? Si bure. Unapata thawabu kana muiga Mtume sana. Sasa leo unakwenda kule, vile vikundi vinakupeleka kule, watu wanataka kwenda kuona ile sehemu ya kwenye ghar, alipokwenda Mtume, alipojificha kwenye ghar ambayo Mtume salam kashushwa wahi. Watu wanataka kupanda kwenye jabali la Uhud, pale walipokaa wale rumatu wale warusha mishale 50, wale watu wa kikundi wanasema haina chochote, haina athari, maana yake haina kupanda na kutokupanda sawa sawa, hakuna lolote. Itakuwaje kupanda na kutokupanda? Itakuwa sawa sawa. Ala, kapanda Mtume wa Mwenyezi Mungu juu, mimi nataka kupanda. Ikiwa Mtume kapanda mara ngapi, mimi alaone nipande mara moja.
Nihisi tabu kwamba Mtume kapanda jabali na mimi nimepanda japo mara moja. Pia nikachungulie pahala alipojificha Mtume sallam na muujiza uliopita mkubwa. Mwenyezi Mungu akamstiri mja wake huyu, maadui wakafika mpaka hapo wakashindwa kumuona. Mimi nataka nikashuhudie nione hapa pale. Anakwambia si sunna wala hakuna chochote. Itakuwaje si sunna? Itakuwa maana mtu anakwenda innamal a'malu binniyati bana. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Hakika hizi amali zinakwenda kwa nia. Na nia mahala pake moyoni. Na mchunguliaji moyo ni Mwenyezi Mungu peke yake, si mimi na wewe. Vipi utamwambia mtu sawa sawa tu? Akosesha watu thawabu bure bana. Unazuia watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Tunaenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu? Unakosesha watu malengo yao. Watapata mtu yule alokusudia kwa hadithi ya Mtume sallam, niyatul mu'mini khairu min amali, nia ya mu'mini bora kuliko amali yake. Pengine angekwenda akapanda, angekuja akajisifu, nimefika mpaka kwenye Jabal Thawr, nimeingia mpaka kwenye Jabal Ghira, Jabal Ghar Hira, pango la Hira. Pengine asema nimefanya mimi, nimeibusu Hajar al-Aswad, mimi nimeweka kipaji changu, itakuwa pengine inampunguzia thawabu. Lakini akaja akasema nilitaka kwenda nimeshindwa, nimesalimu amri, nimeona siingie kati kati na vikumbo na watu nikaudhiwa mimi au nikaudhi mtu. Au akanyamaza kimya, sawa, akapata kubusu Hajar al-Aswad, hajapata, akashukuru Mungu, basi huenda akawa na thawabu nyingi kuliko yule aliyeingia pale akabusu Hajar al-Aswad, akaweka kipaji chake cha uso pale, akaomba alichoomba, kisha akarudi akaja kujisifu, nimegusa mimi Hajar al-Aswad bwana, nimeomba Mungu sana pale, nimesujudu pale, nimekatiana vikumbo na watu kasukumana nao. Kwa hivyo hizi athari alizokuwa akizifanya Mtume sallam ni sunna watu kuzitembelea, kuziwacha, si kama mambo ya bure bana. Mfano, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kila kitu watu wanataka kione kitu cha Mtume sallam, sio kama mtu mwingine. Mtume ni mtu aina yake peke yake, kila kitu chake kwetu sisi tunatakiwa sisi tukijue, tunatakiwa sisi tukifuate, tukifanye, tunaweza kufanya. Tayeb. Kwa sababu basi huyu Sayyidina Abdullah bin Umar alikuwa ni mkali mno katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imekwisha hapo. Wa Ali ibn Abbas radhiyallahu anhuma, inatokana na Sayyidina Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu awalie radhi na babake, annahu, hakika yeye, kana yuqabbilu alhajara alaswada wa yasjudu alayhi, alikuwa akilibusu hajari alaswad, kulibusu kwa mdomo hivi alipiga kisha alibusu hajari alaswad, wa yasjudu alayhi, na akisujudu pale juu ya lile hajar aswad, anaweka kipaji chake cha uso. Rawahu al-Hakim marfu'an wal Baihaqi mawqufan. Al-Imam Hakim kaipokea nini hadithi hii marfu, na Imam Baihaqi rahimahumullah yeye kaipokea kwa kwamba hadithi mawqufu. Lakini ndani humo wanasema wahasanahu Ahmad, Imam Ahmad kaifanya hasan daraja yake hadithi. Waqad rawahu al-Azraqi bisanadihi ila Muhammad ibn Abbad bin Ja'far qala, anasema raaitu ibn Abbas, nimemwona Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, jaa yawm at-tarwiya, alikuja siku ya tarwiya mwezi 8, wa alayhi hullatun murajjilan ra'sahu, ana nguo kama shuka hivi katupia nacho na mwenye kuchana nywele zake. Faqabbala alhajara, akaibusu ile hajari alaswad, wasajada alayhi, akasujudu. Thumma qabbala, kisha kalibusu, wasajada alayhi, na akasujudu. Thalathan, kafanya mara tatu, kalibusu kaeka kipaji chake cha uso, kainua kichwa, kalibusu kaeka kipaji chake cha uso, kainua kichwa, kalibusu kaeka kipaji chake, mara tatu kafanya Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu. Warawahu Abu Ya'la bisanadihi min hadithi Abi Daud at-Tayalisi an Ja'far ibn Uthman al-Makhzumi qala ra'aytu Muhammad ibn Abbad ibn Ja'far qabbala al-hajara wa sajada alayhi. Muona huyo amelibusu hajari al-aswadi na amesujudu. Waqala, naye akasema raaitu khali, nimemwona mjomba wangu Ibn Abbasin radhiallahu anhuma yuqabbilu al-hajara wa yasjudu alayhi. Waqala, na akasema raaitu Umara, pia nimemwona Umar ibn Khattab radhiallahu anhu yuqabbilu al-hajara wa yasjudu alayhi, analibusu hajari al-aswadi na akisujudu. Waqala, na akasema pia raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maana kila mmoja katika anasimulia ndiye amemwona Mtume Mwenyezi Mungu sallam yafaluhu, akifanya hivyo.
Wa hadithu Umar fi sahih Muslim annahu qabbala alhajara waltazamahu, hadithi ya Sayyidina Umar katika sahih Muslim kwamba yeye kalibusu hajar aswad kisha akalazimiana nalo, maana kakaa kabaki pale kwenye jiwe lile. Waqala raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bika hafiyan, nasema nimemwona Mtume Mwenyezi Mungu sallam hafiyan, hiyo kusudia kwamba miguu chini. Yuayidu hadha fa fi shar'iyatu taqbilu hajar wa sujud alayhi, ili neno sikuwahi kutizama. Anasema inatilia nguvu pia hadithi hii kwamba kuwekwa kisheria kulibusu ile hajari al-aswad wasujud alayhi, na kulisujudia. Huku chini huku kuna taaliki, hizi taaliki hizi za hawa jamaa zetu hawa wapingaji mtu zisimshughulishe hizi, na mimi sitaki pia kuizungumza zikatuchukulia wakati wetu. Hadithi imekwisha hapo. Anasema fiqhul hadithi mashru'iyatu taqbili al-hajar al-aswad wasujudi alayhi, kuwekwa kisheria mtu kulibusu hajar al-aswad na kulisujudia. Wa bihi qala al-jumhur, na kwa kufanya hivyo kulibusu hajar al-aswad na kulisujudia, jumhur wamesema hivyo. Jumhur ulama, kwamba jumhur manake wengi, ulama wengi wamekubaliana hivyo, kubali kwamba sunna kwenda kusujudu kulibusu lil hajar al-aswad na kusujudu pale, kuweka mtu kipaji chake kwenye hajar al-aswad. Wakariha Maliku as-sujudu alayhi, Imam Malik ameweka karaha mtu kwenda kusujudu na kulibusu lil hajar al-aswad. Warakhasa fihi idha kana wahdahu, katoa ruhusa peke yake tu kwamba kwenda kusujudu tu, kulibusu tu. Hadithi imekwisha hapo. Wa anhu, inatokana naye pia huyo Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awe radhi na babake, qala, amesema amarahum an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama an yarmulu thalathata ashwatin wa yamshu arba'an ma baina ruknaini, muttafaqun alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliamrisha maswahaba zake wende mititi thalathata ashwati, katika zile tawafu tatu za mwanzo zile. Tawafu kama ile itafuatiwa na sa'i mwisho, tumesema nyuma kule. Tatu zile za mwanzo ende mititi, kwenda anakwenda hatua ndogo ndogo, lakini kukaza mwendo kidogo na mabega yake kutikisa tikisa hivi, zile tatu za mwanzo zile, na huko amejitanda kibora. Tumesema kujitanda kibora ni kuchukua ile rida yake ncha zote mbili zile kuzitupa kwenye bega moja la mkono kushoto huku na bega la kulia nikakaa wazi, mfahamu eh? Ikawa imepita ile rida yake chini ya kwapa yake ya kulia, kisha imepanda ncha zote mbili hizi akazitupia kwenye bega lake la kushoto, inaitwa al-ittiba'u, kujitanda kibora. Sasa akienda katika zile tatu za mwanzo, tawafu tatu za mwanzo, baada ya tawafu yake kama hiyo, kisha kuna anakwenda sa'i, basi sunna ende mititi ndogo ndogo, kaza mwende hatua zile ndogo ndogo, na huku mabega yake anatikisa tikisa hivi, kama kufanya nitasema nini, jogging, sijui kitu gani, sijui kujitikisa tikisa mwili kwa unatembea mwendo mdogo mdogo tu, hatua sio zile kubwa, hatua ndogo ndogo, kaza mwendo. Mtume sallam aliamrisha hivyo, ayarmulu thalathata ashwatin, kwenda mititi zile tawafu tatu za mwanzo, wayamshu arba'an, na wende mwendo wa kawaida zile nne. Tena hizo yamshu ma baina ruknaini, baina zile nguzo mbili, pembe mbili zile, rukni yamani na ile rukna ambayo yenye hajar al-aswad inaitwa ruknaini. Wa anhu, inatoka sana Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma qala, amesema Amarahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amewaamrisha wao Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ay ashabahu, ameamrisha masahaba zake, alladhina qadimu ma'ahu Makkata fi umrati alqada, wale ambao waliwasili waliofika pamoja na Mtume wa Mwenyezi Mungu pamoja naye kuingia Maka katika ile umratul qada, ile umra ambao walikwenda kuilipa walipozuiliwa pale Hudaybia, kafanyika sulhu, alafu wakaja wakalipa tena kwa mwakani. Aliamrisha nini? An yarmulu bidhammi mimi thalathata ashwatin, ay yuharwiluna, wanakwenda mitito kaza mwendo, fiha, katika hiyo tawafu, fi tawafi, katika tawafu, katika hizo tatu, fiha, katika hizo thalatha ashwat, fi tawafi, katika utufu. Wayamshu arba'an, na wanakwenda nne mwendo wa kawaida, ma baina ruknaini, baina nguzo mbili. Muttafaqun alayh. Hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim. Naam. Anasema fiqhul hadithi ithbatu mu'jizati rasuli alkarim haythu a'lamahu Allahu ma qalahu almushrikun, ni kule umefanyika muujiza hapa Mtume alipoambia wale masahaba wafanye vitendo vile, ni muujiza. Kwa sababu gani? Makafiri mushirikina walisema jamaa wametoka Madina, wanaleta maneno ya kisirani hawa nani muhajirin radhiallahu anhu, wanasema imewapata homa kule, basi wamedhoofika kweli kweli hawa jamaa. Sasa Mtume sallam, Mwenyezi Mungu akamjulisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Sasa akaambiwa awaambie maswahaba zake kwamba zile tatu za mwanzo zile wafanya jogging, wakaze mwendo mdogo mdogo vile, kuonyesha kwamba wao ile homa iliyowapata kama ndio imewachangamsha zaidi, wako ngangari, wako madhubuti. Sasa washirikina wakadua kuona sisi mbona tumeambizana watu wamepatwa na homa wamekuwa dhaifu, mbona sasa wamekuwa wachangamfu namna hivi? Wanakuonyesha kwamba wana nguvu zao bado. Wakakata tamaa, wakavunjika moyo sana. Basi asema ithbatu mu'jizati rasuli karim haithu a'lamahu Allahu ma qala mushrikun, kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu amemjulisha mtume wake yale walioyasema washirikina. Yambaghi liraisi an yakuna raufan rahima biashabi. Pia hadithi hii inatuonyesha kwamba Mtume salam aliwafanyia upole maswahaba zake, mfahamu eh? Hakutaka zote zile wafanyie ndio mchaka mchaka, ingekuwa kazi kubwa. Tatu tu tawafu na inachukua muda mrefu, kila kija watu na unategemea uko kwenye dori gani wewe, iko karibu na Alkaaba, basi mzunguko wako unakuwa kidogo unachukua muda mdogo, lakini kwa watu wamejaa tena uko kule mbali, Allahu akbar, unaweza ukatufu tawafu saba zile mizunguko saba ukatumia masaa saa unusu, saa mawili, masaa matatu, inategemea mtu yuko vipi. Kwa siku za hija au msimu wa Ramadhani kwenye umra watu wengi, ama wale tena wameamua kutufu juu kule kwenye msikiti tena kabisa, chukua muda round ile kubwa moja ile utaona maskhara tu. Haya, alafu anasema mashru'iyatu ramli, mashru'iyatu ramli fi tawafi alqudumi, kwamba imewekwa kufanya ramal kwenda mititi katika ile tawafu ya kuwasili mtu Maka pale, fi thalathati alashwati alula, katika zile tatu mizunguko mitatu ile ya mwanzo, lirijali duna nisai, kwa wanaume tu basi na wanawake. Sababu lianna almar'ata, kwa sababu mwanamke idha ramalat, akienda mititi, inkashafat mahasinuha, vile vipambo vyake vile vitafunuka. Mafahamu? Wasumia sautu huliyiha, itasikika sauti ya vipambo vyake, kama kavaa khalkhal, kavaa miguuni huko, au bangili nini, akienda sasa bangili zitalialia zile na hizo khalkhali va mwanamke miguuni, na zote hizo zinababaisha wanaume. Ndio maana imekatazwa. Wanaume wengine wagonjwa wakisikia bangili zinalia anaanza kutetemeka, anaanza kutaharaka, anasema ho, mambo hayo. Unafahamu? Wengine wakiona wanja wanaanza kutetemeka. Wengine wakiona bangili, wakiona vidani Vipambo vinaleta fitna. Basi ndio maana wanawake kwamba wao wasifanye habari hizi. Siseme tena mambo ya hina na nini. Jawazu tasmiyati tawfati shautan, pia inajuzu tawafu ile tofa mzunguko ita shaut, kama kataja mwenyewe Mtume sallam, sio eh? Kataja huyu nani Sayyidina Abdullah ibn Abbas kwamba amara nabii sallam an yarmulu thalathata ashwatin, hakusema thalatha tawafatin. Haya, istihbabu idharu alquwwati bil'uddati wasilahi amama alkuffari irhaban lahum, kwamba pia hadithi inatuonyesha inapendekezwa kudhihirisha nguvu na yale maandalizi mtu alijiandalia nayo na silaha mbele ya makafiri, irhaba lahum, hali ya kuwatia utisho. Kwa hiyo wengine hofu, kumbe jamaa wako madhubuti, ana nguvu. Napendekezwa sasa mbele ya makafiri wanao Waislamu jitia kwamba ana nguvu, hawako legelege, natakiwa hivyo. Alafu pia akasema la ba'sa biqasdi ighadhati al-a'dai bilibadati fadhalik, wala kuna ubaya kwa kusudia kuwatia kero, kuwaudhi tu maadui katika ibada, kufanya kama hivyo. La yunafi al-ikhlas, haitopingana kwamba mtu atakuwa kafanya ati ria, kwamba itakuwa imekosekana ikhlas, unaonesha wewe kwamba makafiri una nguvu, ukifanya hivyo haipingani na ikhlas fil amali, katika amali, bal huwa min babi taqwiyati ta'ati, bali inakuwa katika ule mlango wa kutilia nguvu taa ibada. Wal aslu fihi qawluhu ta'ala, na asli ya kufanya hivyo ni neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema wala yanaluna min aduwwin nailan illa kutiba lahum bihi amalun salih. Hiyo ndio dalili ya kufanya kwamba watu waweze kufanya jambo ambalo ndio kuwakera maadui, na kila atakalofanya mtu atapata thawabu, Mwenyezi Mungu anaandika kwamba ni mema. Tayib. Wa Ali ibn Umar radhiyallahu anhuma, inatokana na Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu awilie radhi yeye na babake, annahu kana, hakika yeye alikuwa idha tawafa bilbaiti tawafa, anapotufu kuitufu ila alkaaba kufanya tawafu, atawafa alawwal, tawafu ya kwanza ile, khabba thalathan, mfano kwenda mwendo kukaza, akakaza mwendo ile rama lile kwenda mititi, thalatha zile tatu zile, wa mashaa arba'an, na nne zile anakwenda kama kawaida. Ndio au naruka hadithi? Naam, naam, unakwenda sawa sawa, sijaruka hadithi. Haya, wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Hussein Abdullah bin Umar radhiallahu anhu, nimemwona Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, idha tawafa fil haji au al umra, anapotufu katika ibada yake hija au ya umra, awwala ma yaqdumu, mwanzo pale anapowasili, fa innahu yas'a thalatha atwafin, fa innahu yas'a thalathata atwaf, hakika yeye huwa anakwenda zile tatu zile mizunguko kwanza bilbaiti, yas'a kwenda kwa mwendo, wayamshi arba'atan, na nne zile anakwenda kama mwendo wa kawaida. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo na Bukhari na Muslim. Hii hadithi niliyozungumza nyuma, fikul hadithi nimekamata riwaya zote mbili za
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
marhaba. Kwa hivyo nitanguliza hii fikul hadithi kumbe ilikuwa imekamatana na riwaya hizi mbili.
Wa anhu, pia inatokana Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma qala, amesema lam ara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sikumuona Mtume wa Mwenyezi Mungu sallama yastalimu min albaiti, anatolea salamu kama kujisalimia katika albaiti, katika ile Alkaaba, ghaira ruknaini alyamaniyaini, isipokuwa nguzo mbili, pembe mbili za yamaniyaini, yani ruknul yamani na ile nguzo ambayo pembe iliyokuwa na hajari al-aswad, ndio kukusudia ruknaini alyamaniyaini, na zile nyingine inaitwa ruknul iraqi na Shami inaitwa moja ya Iraqi na moja ya Sham. Ruknul yamani na ruknul iraqi. Anasema anhu, inatokana sana Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma qala, amesema lam ara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sikumuona Mtume wa Mwenyezi Mungu sallama yastalimu min albaiti, akitolea salamu zile katika ile Alkaaba, ghaira ruknaini alyamaniyaini, isipokuwa nguzo mbili, pembe mbili za yamaniyaini. Rawahu Muslimun, hadithi amepokea Imam Muslim rahimahullah. Anasema muda sherehe, ilam, jua anna lilbaiti arba'ata arkan, kwamba inayo ile Kaaba inayo pembe nne, nguzo nne. Aruknu al-aswadi thumma al-yamani. Al-aswadi ndio ile iliyokuwa na hajar al-aswadi, wa ruknu al-yamani. Wa yuqalu lahuma al-yamaniyani bitakhfif al-ya'i wa qad tushaddad, inaitwa al-yamaniyani na al-yamaniyani, al-yamaniyani na al-yamaniyani bitakhfif. Wa inma qila lahuma al-yamaniyani taghliban, imeitwa al-yamaniyani taghliban kama kushindisha. Kal abawaini wal qamaraini, abawaini inakusudiwa baba na mama, na alqamaraini inajulikana jua na mwezi. Waruknani alakharani yuqalu lahuma ashamiyani, zinaitwa shamiyani za Sham. Wa fi rukni alaswadi fadilatani, katika ile nguzo ya aswad ile iliyokuwa juu ya hajar al-aswad kuna fadhila mbili. Kaunuhu ala qawaidi Ibrahim alayhi salam, kwamba ipo katika ile misingi nguzo aliyoweka Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Naam. Na pale pale utakuta ipo ndio ile makamu Ibrahim. Wathani, na ile ya pili ambayo rukni al-yamani, kaunuhu fil hajari fil hijri, fil hajar, hiyo hiyo nguzo ya kwanza ina fadhila mbili, fadhilatani, kaunu ala qawaidi Ibrahim alayhi salam. Wa thania, na fadhila ya pili, kaunu fi alhajari, hajar aswad ipo hapo kwenye nguzo ile. Wa mal yamani fa fi fadilatun, ndani yake kuna fadhila moja tu, kaunu ala qawaidi Ibrahim, pia ipo katika ile misingi aliweka Nabiullah Ibrahim alayhi salam, nguzo zile. Wa mashamiani falaysa fihima shay'un, hakuna ndani yake chochote katika fadhila, min hataini alfadilataini, kutokana na fadhila hizi mbili. Falihadha, kwa sababu hii, khusa alaswadu bisunnatai, imehusishwa hii pembe hii rukn ambayo ilikuwa ina hajar alaswad kwa sunna mbili, ataqbili walislam, kulibusu na kumtolea salam, lilfadilataini, kwa fadhila mbili. Wa malyamani, ama ile alyamani, fayastalimuhu man yatufu wala yuqabbiluhu, yule anayefanya tawafu atalitolea salamu tu wala halibusu. Lakini watu watakubali wapi? Watu wakifika pale walibusu na garagara, sugua kifua chake, mtu anageuka mgongo wake anasugua kwenye ile rukuni ya yamani, mfahamu eh? Lakini mtu mwenyewe kama akikusudia tabaruku na kupata baraka pale pale patukufu bwana, pana habari kubwa, si kama sehemu nyingine. Kwa hivyo mtu akifanya kama hivyo, mwachie kwa raha zake, kwa nia yake mwenyewe na makusudio yake. Basi wa amma al-yamani, ama al-yamani fastalimu, atatulia salam, man yatufu ambaye anatufu, wala yuqabbil wala halibusu, lianna fi fadilatan wahida, lianna fi fadilatan wahida, kuna fadhila moja tu na ndio hiyo kutolea salamu.
Wattafaqat al-ummatu ala istihbabi istilami ruknaini al-yamaniyaini, umma umewafikiana kulitolea, inapendekeza kuitolea salamu zile nguzo mbili alyamaniyaini tulizozungumza. Wattafaqa aljamahir, na jamhur na ulama wamewafikiana ala annahu la yamsahu taifu ruknaini al-akharain, anayefanya tawafu hatozipangusa zile nguzo mbili nyingine, pembe mbili zile isokuwa hizi za alyamaniyan, hatozipangusa pale na kutabaruku nazo, hatofanya. Qala alqadhi amesema wakana fi ay fi istilami ruknaini al-akharaini khilafu li baadhi sahabati wa tabina, na pia imekuwa kuna katika kutolea salamu hizi nguzo mbili nyingine hizi za Shamian kuna khilafu baadhi kwa masahaba wa tabina na tabina pia waliokuja kuwakuta masahaba radhiallahu anhum. Wanqarada alkhilaf, na hii khilafu ikawa imeondoka imepita. Wa ajma'u, ikapita ijmai ala annahuma la yustalamani, aitolee salamu nguzo mbili hizo. Wa alayhi hadithu albab, na hapo kuna hadithi ya mlango ndio inakuja. Wa alayhi hadithi, ndio hii hadithi ya albab iliyozungumza tuliyopita hii kwamba Mtume sallam lam, kwamba huyo Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu anasema hajamuona Mtume Mwenyezi Mungu salama akilitolea salamu katika baiti isipokuwa hizi nguzo mbili yamani yaini tuzitaja, ruknul yamani na ile ruknul aswad ambayo yenye ile hajar al-aswad. Hadithi makusha hapo. Anasema fiqh hadithi istihbabu istilami ruknaini, napendekezwa kuzitolea salamu hizi nguzo mbili, pembe mbili hizi alyamani yaini za Yamani, iqtidaan bi rasuli alkarim, hali ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naona tufikie hapo, tutakuja kuondokea na hadithi ya Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu kwamba nini, annahu qabbala alhajara wa qala inni a'lamu annaka la tadurru wa la tanfa'u walaula anni ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka, muttafaqun alayh. Tutakuja kuondokea hadithi hiyo inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yarda.